Hapa ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, ambapo madaktari bingwa na bobezi wa magonjwa ya moyo na shinikizo la damu wa Mama Samia wamepiga kambi ya siku 5 ili kutoa huduma kwa wakazi wa jiji hilo. Dr. Henry Mayala ni daktari bingwa wa moyo kutoka hospitali ya Jakaya Kikwete JKCI, anaeleza ongezeko la magonjwa ya moyo.
Ilikuwa 60% watu wana shida ya shinikizo la damu. Kwa hiyo shinikizo la damu kwa sasa hivi iko juu sana. Kwa maana pale tulipokea watu kutoka mikoani na pamoja Dar es Salaam pia. Na hata tafiti zilizofanywa na mikoani na kwingine inacheza kati ya 40% mpaka 60.
Akifungua kambi hiyo, katibu tawala mkoa wa Mwanza Balandya Elikana akawataka wakazi mkoani humo kujitokeza ili kunufaika na huduma hiyo.
Hatuna budi kuitumia hii huduma vizuri. Kwa hiyo kwa wananchi ambao mmefika hapa, niwaombe sana tuwafahamishe na wengine ili waweze kufika hapa hospitali ya rufaa ya mkoa.
Daktari Jessica Leba ni mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza, amesema uwepo wa huduma hiyo bobezi hospitalini hapo itasaidia kupunguza gharama kubwa ya wagonjwa waliotakiwa kuzifuata Dar es Salaam. Huku mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Daktari Bahati Msaki akibainisha hali ilivyo ya wagonjwa wanaofika hospitalini hapo.
Hii kambi hii itatusaidia sana kupunguza gharama pia kwa wagonjwa ambazo walitakiwa waende Dar es Salaam kuwafuata wataalamu hawa. Sasa huduma hizo wanazipata hapa.
Kwa mwaka jana 2023 tulihudumia wagonjwa zaidi ya 7,000 ambao walikuwa wana changamoto za shinikizo la damu 5,000 na wenye magonjwa ya moyo 2,000. Kwa hiyo tuliona kama ni changamoto kubwa na tukaona kuna umuhimu wa sisi kuleta mabingwa bobezi wa moyo.
Baadhi ya wagonjwa waliofika katika kambi hiyo nao wakashukuru uwepo wa huduma hiyo.
Kambi hii itatusaidia kwa matibabu wenye changamoto ya moyo, kwa sababu unajikuta watu wengine tumeambiwa kwenda Jakaya, unakuta gharama ni kubwa, lakini kwa sababu madaktari wametufuata huku, kwa hiyo tutatatuliwa changamoto za afya na watu tutapunguza zile gharama za kwenda Dar es Salaam. Tunashukuru kwa hilo.